Wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amethibitisha uteuzi wa Hassan Omar Sarai kama katibu mkuu mpya wa chama cha UDA. Uamuzi huu unafuatia kuondolewa kwa Cleophas Malala ambaye alikuwa akihudumu kama katibu mkuu tangu Februari mwaka 2023. Victor Wachira na maelezo zaidi.
Kufuatia kuondolewa kwa aliyekuwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala Ijumaa iliyopita kama katibu wa UDA, kamati ya taifa ya utendaji NEC ya United Democratic Alliance ilifanya mkutano ambapo walimteua makamu mwenyekiti wa chama Hassan Omar kuwa katibu mkuu wa muda. Baadhi ya wanachama wa UDA walikuwa wakimtaka Malala aondolewe, wakimshutumu kwa kudhoofisha maendeleo ya chama na serikali iliyoundwa na kiongozi wa chama Rais William Ruto na mwenzake wa ODM Raila Odinga. Mvutano uliongezeka wiki iliyopita wakati wafuasi wa Malala na Joe Khalende aliyejitangaza kama katibu mkuu walipokutana katika ofisi za UDA, jambo lililosababisha mtafaruku na majeraha. Tukio hili lililazimisha viongozi wakuu wa chama kuitisha mkutano wa NEC. Chama cha UDA kilisema kuwa kuondolewa kwa Malala kulifikiwa baada ya majadiliano ya kina na ushirikiano kuhusu masuala ya hivi karibuni ya chama. UDA imeombwa kushughulikia suala la maafisa wa muda na kufanikisha uchaguzi wa chini wa viongozi wa chama ndani ya miezi 6 ili kutatua tatizo la maafisa wa sasa wanaohudumu kwa muda. Haya yakijiri, UDA pia ilijitolea kufanya marekebisho zaidi katika utawala na taratibu za kiutendaji za chama ili kuharakisha ajenda yake na kuunda shirika lenye ushirikiano na ushauri zaidi. Victor Wachira, Runinga ya KU.